Unatoa nuru. Al-Hasania leo inang'ara, umma umekuwa mkubwa leo. Watu wote hawa wamekuja hapa, wamekuja kwa nani? Wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Huu umma unauona hapa wamekuja kuja kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni nani aliyotuambia tumtukuze Bwana Mtume Muhammad? Nani aliyotuambia leo tukusanyike hapa ili tuje tumtukuze Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi? Nani katuambia tuyafanye haya ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad subhanahu wa ta'ala? Tunaposoma Suratul A'raf aya 157, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia falladhina amanu bih wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahum ulaika humul muflihun. Kumbe aliyetuambia leo tuje hapa tumtukuze Bwana Mtume Muhammad ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia wale waliomwamini Bwana Mtume Muhammad, wale waliomwamini Bwana Mtume Muhammad. Je, baada ya kumwamini Bwana Mtume jambo linalofuatia ni jambo gani? Waazzaruhu. Ni nini maana waazzaruhu? Hebu twendeni kwa al-Imam al-Hafidh Ibn Jarir Tabari mwenye kitabu kinaitwa Jami'ul Bayan fi Tafsiri Ayil Quran. Akitafsiri aya hii waazzaruhu, nini maana yake? Asema ayi fa'adhimuhu, mtukuzeni Bwana Mtume Muhammad. Mtukuzeni nani? Ni Mwenyezi Mungu ndio aliyotuambia tumtukuze Mtume. Ndio maana tumekusanyika leo Hasania hapa, tumekuja kuitekeleza amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kumtukuza Bwana Mtume ni kufanya nini katika mambo ya kumtukuza Bwana Mtume? Twende kwa al-Imam al-Hafidh al-Ismail kwenye kitabu chake Ruhul Bayan. Kuna Ruhul Maani ya al-Imam al-Alusi na kuna Ruhul Bayani ya al-Imam Ismail. Wote ni maulama. Al-Imam Zamakhshari kwenye ana maneno alikuwa akisema mle ndani akisema inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri zipo nyingi, tafsiri za Qur'ani zipo nyingi. Al-Imam Zamakhshari ni mwanachuoni wa karne ya 6. Karne ya ngapi? Anazungumzia wakati huo tafsiri zipo nyingi. Wewe umesoma ngapi mpaka ukasema maulidi hayafai? Umesoma tafsiri ngapi ndugu Muislamu? Kwa hivyo anasema tafsiri zipo nyingi. Al-Imam Ismail kwenye tafsiri yake Ruhul Bayan asema wa min ta'dhimihi sallallahu alaihi wasallam, katika kumtukuza Bwana Mtume Muhammad, amalul maulidi ni kufanya nini? Ahla, ni kufanya maulidi. Kwa hivyo Al-Imam Ismail ni mmoja katika mufassirin, watuambia kumtukuza Bwana Mtume Muhammad ni kufanya maulidi kama ya leo. Jamani, tizameni leo nuru imezagaa, raha, kila mmoja yosikia raha leo. Nyoyo zimefurahia kwa kuzaliwa na Allah, nyoyo zime kwa kuzaliwa na Allah, ulimwengu kwa nuru tuene ya Allah, ulimwengu nyoyo zimefura. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Kumbe ndugu zangu, nyoyo leo zimefurahika. Haya ndio mambo mazuri, na mambo kama haya wa kwanza kuyafanya kumfurahikia Mtume na kumsherehekea Mtume na kumwadhimisha Mtume ni maswahaba. Maswahaba ndio wa kwanza kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad, Na kumchezea Bwana Mtume Muhammad. Mumeona wazee walivyokuwa wapo wakicheza. Kumbe hawa wazee wamepokea nani? Twende kwenye Sahihi al-Bukhari, Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 454. 454 Al-Imam al-Bukhari hadithi atuelezea, anaipokea hadithi kama hii ni Mama Aisha, kutoka kwa mama yetu Aisha. Mama Aisha anasema nini? Wallahi nawapi. Mama Aisha anasema nawapieni, lakad raaitu Rasulallah, nimemuona Bwana Mtume Muhammad, nimemuona Bwana Mtume Muhammad yaqumu ala babi hujrati, kasimama kwenye mlango wangu wa nyumba Bwana Mtume Muhammad. Wal habashatu, na mahabasha, yalabuna, wanacheza. Mahabasha wamchezea nani? Mtume Muhammad. Mahabasha, maswahaba wamchezea Mtume. Mnapoona wazee wetu wasimama pale wanaenda mrama, hawajapotea vijana. Wazee wapo sawa, wanafuata mwenendo wa masahaba, ndio wa kwanza kumchezea nani? Alipomuona Bwana Mtume wacheza, akaenda pale kwenye mlango, Bwana Mtume akasimama yuwachungilia masahaba, akamwambia mke wake kipenzi chake, ya Humaira, ewe kikekundu changu, zile Mtume Muhammad, atashtahina tanzurina, mama watamani kutizama raha. Bwana Mtume alikuwa anayapenda haya mambo, alikuwa anapenda jamaa hata machezo bwana, alikuwa anapenda kweli. Amwambia mke wake Mama Aisha, mama atashtahina tanzurina, watamani kutizama raha. Aisha anamwambia naam ya Rasulullah. Amwambia njoo mama, amweka kwenye bega lake, amwambia tizama raha. Maswahaba wanacheza ndani ya msikiti wa Mtume Madina, sio Morogoro, wapi? Madina. Tuswalieni Mtume Muhammad. Madina watu wanakula raha ndani ya msikiti wa Mtume. Bwana Mtume iwatizama raha, anamwambia Aisha, njoo angalie. Je, wale maswahaba walikuwa wakisema nini? Wajua ukicheza mpaka utaimba, ukicheza mpaka utatoa mashairi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vitu pale Sayyidina al-Imam al-Bukhari kwenye Sahihi al-Bukhari, Fathul Bari, mujalladi ni wa pili, ukurasa ni 444. Tumsalie Mtume Muhammad. Anatuelezea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad asema wale mahabasha walipokuwa wakicheza msikitini walikuwa wakitoa mashairi ya kumsifu, wakisema nini? Yaquluna Muhammadun abdu salih, Bwana Mtume ni mja mwema, wewe ni mzuri ya Rasulullah. Wanacheza ndani ya msikiti. Tukicheza si ajabu, wamecheza mahaba, cheza si ajabu. Tuwaambia jamaa wajue kwamba tukicheza musi ajabu walicheza nani tena? Msikiti wa Habibu waterema na tusalieni Mtume Muhammad. Bwana Mtume yuangalia masahaba. Je, Bwana Mtume Muhammad aliwaambiaje? Tokeni bid'a, haram, shirki. Ndio lugha za leo. Tunacheza hapo tunaonekana kama hatuna maana vile, ndugu. Inna lillahi. Je, Bwana Mtume Muhammad alimaliza vipi haya mambo? Aliwaambia acheni. Bwana Mtume Muhammad anawaambia kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Sahihi Muslim ni nambari 892, babu rukhsatu fil la'bi, babu rukhsati, mlango wa kuruhusu wa kucheza vijana, kula ngoma tete, kula raha kwa ajili ya Mtume. Hapana ona haya bwana, ngoma mfurahikie Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad aliwaambiaje hawa mahabasha, hawa masahaba? Aliwaambiaje? Aliwaambia dunakum ya bani Arfida, dunakum, enyi endeleeni, dunakum, mama na dunakum. Twende kwa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Swali al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari mujalladi wa pili ukurasa 444 anasema wa fi hadha alhadith, hii hadithi hii dunakum ay alidhnu watanhidhu watanshitu, Bwana Mtume anawaambia endeleeni kucheza, endeleeni kunisalia, endeleeni kunifurahikia. Amri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndio mambo mazuri, ndio Al-Imamu Suyuti rahimahullah. Al-Imamu Suyuti, soma kitabu chake kinaitwa Husnul Maqsadi fi Amali al-Maulidi, ukurasa wa 75, asema nini? Fayustahabu lana idharu shukri bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam. Inapendekeza kwa Waislamu wa pamoja wadhihirishe furaha yao na shukurani zao kwa kumpata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukayafanya haya ndugu zangu, hatuyafanyi mambo hivi hivi vijana, tutafanya mambo kwa dalili, tena zipo wazi kabisa. Haya ndio mambo mazuri, ndio mambo aliyotuhimiza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa akiyapenda mambo kama haya. Leo tumemsikia ndugu yetu Sheikh Mas'ud ibn Adam, Allah muhifadhi, ambarikie inshallah, alivyokuwa akitembea Bwana Mtume alikuwa akiyapenda. Soma sahihi ya al-Imam Tirmidhi, hadithi nambari 2846. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alikuwa yadhau li Hasani mimbaran fil masjid, akimwekea Hasani ibn Thabit mimbar kwenye msikiti, akimwambia simama baba, lete vitu, lete vitu Hassan. Hassan anasimama kwenye mimbar ndani ya msikiti wa Mtume, amwambia wa ajmalu minka lam tara qattu aini ya Rasulullah, sallu ala Muhammad. Amwambia wa ajmalu minka lam tara qattu aini ya Rasulullah, uzuri ulionayo wewe Bwana Mtume, jito langu halijaona wala halitoona. Wa ahsanu minka lam talid nisau, na uzuri ya Rasulullah ulionayo wanawake hawatazaa maisha yao duniani, hakuna mzuri kama wewe ya Rasulullah. Khuliqta, umeumba ya Rasulullah, mubarraan min kulli aibin, umeepushwa na kila aibu zote ya Rasulullah. Kaannaka kad khuliqta kama tasha. Sallu ala Rasulillah. Anamsifu Bwana Mtume Muhammad ndani ya msikiti na Bwana Mtume Muhammad. Haya ndio mambo jamani. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mahabasha wanacheza msikitini, angalia, tizama, Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa hajaelewa kwamba hili jambo vipi, watu kukaa msikitini kucheza na kurukaruka vipi, akawa na wasiwasi wasiwasi. Kama alikuwa ataka kuwakataza wale, mtizame Bwana Mtume Muhammad yuko pale, kumbe mwenyewe yuangalia, amwambia daahum ya Umar, wachana na hawa watu, wachana na masahaba zangu. Kwa nini? Litalama alyahudu wan-nasara anna fi dinina fusha, Mayahudi na manasara wajue dini yangu ni dini ya furaha, ni dini ya kucheka, ya kufurahi, ya kucheza, sio dini ya kununa. Waislamu bwana, tuchekeni, tufundie mambo Mtume haya. Tunanuna mpaka msikitini shekhe, mpaka msikitini istawu shekhe, mpaka unaogopa shekhe. Ukifanya machezo Sheikh Masud nakula kofi na msikiti. Tusalie Mtume Muhammad. Shekhe, tarika ndio raha vijana. Unacheka, unafurahi, rea sauti ya mapacha, unainuka, unacheka. Hii ndio dini. Hii ndio dini ya kufurahi. Kwa nini jamani tunanuna? Uislamu wetu ni Uislamu wa mahaba, ni Uislamu wa kufurahi. Haya ndio mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayapenda sana, tena anayapenda kweli kweli. Ama Bani Arfida amwambia Saidina Umar, wawache wahao. Albani anasema kwenye sahihi yake, fungua kitabu cha Albani Adabu Zafafi, ni ukurasa 125 cha Albani. Asema hii hadithi litalama alyahudu wan nasara anna fi dinina fusa, ni hadithu sahihu, kwamba watu watakiwa wamfurahikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiwache. Je, walimfurahikia Bwana Mtume? Masabab mal illa, sababu ni nini mahabasha kucheza msikitini? Twende kwa al-Imam Abi Daud, Sunanu ya Abi Daud, hadithi nambari 4923. Tuswalie Mtume Muhammad. Sayyidina Anas ibn Malik Anatuelezea sababu ya mahabasha kucheza msikitini, walicheza kwa sababu gani? Asema lamma kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina laibatul habasha farahan bidhalika. Bwana Mtume alipoingia Madina, mahabasha walimchezea Bwana Mtume Muhammad, furaha yao kwa kumpata Bwana Mtume kuingia duniani. Ndugu zangu, ipi kubwa? Mahabasha walicheza Mtume kuingia wapi? Leo Bwana Mtume kuingia duniani, lau si Bwana Mtume Uislamu hatungeupata. Kweli urongo ndugu zangu? Lau si Bwana Mtume hatungejua kuoa. Lau si Bwana Mtume hatungejua kuswali. Lau si Bwana Mtume hatungejua kufanya lolote. Kwa nini tusimfurahikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Huu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo kama haya ni mazuri sana. Ndiyo Al-Imam As-Sakhawi kwenye kitabu chake At-Tibrul Masbuk ukurasa 123, tuswalie Bwana Mtume Muhammad, atuelezea faida ya maulidi. Mliokuja hapa ndugu zangu, mjue kwamba munaondoka na kheri nyingi mno, munaondoka na baraka nyingi mno. Al-Imamu Sakhawi anasema wala zala ahlul islami, hawajawacha wenye Uislamu. Wenye nini? Wenye Uislamu kufanya nini? Yahtafiluna bil maulidi nabii, kusherehekea mazazi ya nani? Kumbe haya mambo ni ya watu gani? Ni ya Waislamu. Wayatasaddaquna, na wanatoa masadaka na wanachinja, wayamaluna alwalaima, wanachinja makuku na mambuzi. Al-Imamu Ibn Kathir kwenye Albidaya wa Nihaya mujalladi wa 13 121 kurasa asema maulidi ya zamani, maulidi ya watu wema, salafu saleh, salafi. Sasa naonyesha salafi walifanya maulidi makubwa sana. Salaf as-salafi saleh walifanya maulidi shekhe, maulidi yao walichinja ng'ombe mbuzi wa 5,000. Mbuzi wangapi? Wewe mbuzi wawili kelele. Tumswalie Mtume Muhammad. Mbuzi wawili, mbuzi bwana kelele. Mbuzi walichinjwa Sheikh Nasr, mbuzi wangapi ndugu zangu? 5,000. Kuku majua ni wangapi? Wa asharatu alafi dajaja. Kuku ni 10,000 kwa ajili ya Mtume Muhammad. Tumchinjieni Mtume bwana, tumsherehekeni bwana Mtume Muhammad. Kayasema haya ni Al-Hafidh Ibn Kathir, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Haya ndio mambo mazuri na ndio faida mtapata. Yuamalizia akisema na wataondoka pale, wayadhharu alaihim min barakatihi, na watu wote waliokuja hapa wataondoka na baraka. Allah tupe baraka ya Rabbi, tupatie baraka za Bwana Mtume Muhammad ya Rabbi. Umma uko hapa wataka baraka za Bwana Mtume Muhammad. Bal tukipata baraka haitoshi, tutapata na msamaha mkubwa na ujira mkubwa, tena ujira ambao ni mkubwa sana. Wanaokuja maulidini leo utaondoka hapa na thawabu nyingi kweli kweli. Haya jamaa washangaa salaf, thawabu maulidini tena. Hili jambo nataka nilisafishe hapa kwamba wanaokuja maulidini wataondoka na nini? Na thawabu, tena ujira mkubwa. Jana nilipokuwa Dar es Salaam, Sheikh Nasr, nikaenda kula sehemu hoteli moja, Sheikh aijua inaitwa Risasi. Tulipokula pale kuna masalafi wakanifuata wengi sana, karibu 25, nikiwa na Aiwa. Aiwa akawaambia, bwana huyu ndiye yule shekhe anayepambana na nyinyi. Shekhe na bwana huyu ndiye sababu ya mimi kusoma maulidi. Ndiye huyu. Shekhe vipi bwana, wapi maulidi umeyatoa wapi? Kaambia maulidi nimeyatoa kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shekhe vipi bwana, mbona wamzulia shekhe urongo? Kwa nini wamzulia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah urongo wewe? Wewe utapata madhambi wewe. Wewe unapoteza umma. Matusi. Lakini nikasema sawa, nunueni kitabu niwaonyeshe, tumalize mambo. Leteni kitabu tumalize mgogoro ndugu zangu, sisi ni ndugu bwana, kwa nini tunateta? Leteni kitabu tumalize, alafu tule pamoja pilau pamoja tu. Ma akaenda kanunua nini? Akaenda kwa maana ya kuwahamini kwamba haya maneno yapo, wakanunua kitabu vizuri kweli, wakaja nacho. Basi walipokuja Kitabu kama kile, mimi kwa kitabu changu ni ukurasa 297, tuko Nakuru nyumbani. Kitabu kilipokuja ukurasa ukawa sio ule, wajua kitabu ni tofauti, chapa tofauti. Basi wakawa wananisimama kweli, hakuna shekhe, nyinyi masharifu wabaya, nyinyi mashekhe mnapoteza umma, nyinyi marongo, hakuna. Kama bwana, subra, tufanye subra. Bado dakika 15 treni yangu ya kuja Morogoro kuondoka, treni yaondoka. Wallahi nilitawassal na Bwana Mtume Muhammad, nikasema ya Rasulullah, mimi niko hapa na jamaa hawa, nisipoyapata maneno nitakuwa vipi mimi leo? Ile ndugu yangu amekuja kunichukua kunipeleka treni, amekuja na gari, na Mwenyezi Mungu akanionyesha ukurasa ndio huu hapa, tusalie Mtume Muhammad. Nikaupata ukurasa 389. Hebu naomba hiki kitabu Sheikh Jaka, ukurasa mbele wangu ili watu wauone, kwa sababu kuna watu wanashaka kwamba Ibn Taymiyyah haya maneno hakuyasema. Ili tumalize inshallah, ili mjue kwamba mkiondoka hapa mnaondoka na ujira ya thawabu kubwa kweli kweli. Kitabu wakanunulia wao, wakanipatia zawadi. Tusalie Mtume Muhammad. Kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kinaitwa Iktidau Siratil hiki.